Ah, lazima utengeneze vyote.
Eh.
Hivyo vitu vyote lazima uvitengeneze.
Sawa, na wasikilizaji ni wengi kuliko watazamaji. Ukiwa kwenye ndinga yako unasikiliza.
Yeah.
Ukiwa zako barabarani unasikiliza, kwenye boda wapi.
Okay.
Kwa uko sahihi bro, dondosha audio za kutosha.
Mhm.
Kama zipo nyingine mambo kuna nini? Hey.
Hii nyimbo ambayo sasa hivi na siku tatu ya baba.
Baba.
Yeah.
Hivi kuna mtu mwingine anaweza kusema baba yako ni yupi? Unatuambia baba yako wa mbinguni au ni baba yako aliyokuzaa Mzee Mpemba?
Oh, anamwongelea Mungu.
Eh.
Yeah.
Na umemtaja kweli Mungu?
Mungu
Ndio maana natamani
nimemtaja sana tu.
Sisi ni wapekuzi.
Yeah, nimemtaja.
Kuna nyakati Yesu mnamwacha kabisa.
Nimemtaja labda isipokuwa nimetumia lugha ngeni, kwa hiyo inawezekana mtu asijue kama
Sawa.
hebu tuambie lugha ngeni ipo
nimemtaja.
Ipi?
umemtaja hivi. Ukoshana na baba.
Tumeweka kizungu kidogo pale.
Kwenye kizungu umemtajaje?
God.
God, Mungu.
Yes. Yeah.
Kwenye uandishi wa nyimbo sasa hivi naona nasikia wengi wanaandika Mungu, wengine Yesu.
Yeah.
Wewe unapenda kutumia neno lipi kati ya Mungu na Yesu kwenye uandishi wako?
Inategemea kila neno linakuja na uhusika wa hisia ambazo zinaletwa. Yani yale flow ya yale maneno, ule ujumbe ndio unaenda kukupelekea ujue ninaenda kulenga zaidi, yani sio kama unaelewa, kuna namna tu unakuta yani Yesu ametufia msalabani, wewe sema Mungu ametufia msalabani, kuna inategemea ni kitu gani kina
Okay.
Ulichokiandika.
flow, yani ile flow ndio inakupeleka uende.
Okay, sawa. Mimi nakuelewa kwenye kuandika na baba ndo habari ya mjini.
Yeah.
Mm.
Na hapo natamani tumalize kasoro dakika 5, yani zile 5 zile tuziache kufika saa 8. Sasa kabla zijafika hizo, mimi na maswali yangu ya chap ya papo kwa papo kama shuhuda za ngomeni.
Ndio. Sawa.
Uko tayari kwa papo kwa papo?
Niko tayari, niko tayari.
Umewahi kuachika?
Kuachika.
Mwanamke kakuacha?
Mpaka anatengeneza shati vizuri.
Unajua ukishapata papo kwa papo lazima na uwe papo kwa papo.
Eh.
Sawa.
Sijawahi kuachika kwa sababu sijawahi kuinvest kwenye upande huo.
Okay. Okay.
Yani
Kabisa. Hujawahi kuinvest kabisa.
Kuachika kwenye nini?
Mpaka leo kwenye mahusiano naongelea, yani wewe kwenye mahusiano, yani mwanamke kukuacha.
ni mahusiano kuachika au umemaisha kuachika.
Mhm.
Sijawahi kuacha.
Okay, sawa.
Uje.
Wewe kuacha?
Sijawahi kuacha.
Hauja invest.
Yaani sija invest.
Toka nazaliwa.
Okay, sawa.
Veda wewe, toka nazaliwa.
Yeah, sija invest mimi kwenye
Mtumishi wa Mungu huyu, mjoli wa Bwana.
Aya, sawa sawa sawa.
Mjoli.
yeah.
Nataka kujua jikoni pale ni master kwa kupika.
Mimi nachoweza kupika vizuri ni chai na chai ya rangi vizuri.
Chai gani? Ya rangi ya hapo unapika vizuri kabisa. Inapikwa chai.
Chai inapikwa na mayai.
Mayai unapika.
Mayai yanapikwa.
Hivyo ndo master.
Ndio master, yani ukija nyumbani kwangu wewe agiza chai na mayai.
Ndio. Aha.
Hapo hapo kwenye mapishi. Sasa naye anakupika kama vile haujawahi kuacha au kuachwa.
Sasa si ndio nakwambia napika chai na mayai, kwani
Kwa kila siku nakuchai mayai tu, chai na mayai kila siku.
Vyakula vingine unakula wapi?
vyakula vingine nakula ambako vinapatikana.
Okay. Unaishi mwenyewe?
Yeah.
Okay. Sawa. Na umewahi kutongozwa?
Kutongozwa.
Aidha mtandaoni au live?
Au kulaghaiwa kwenye kimahaba.
Lugha laini.
Ehe.
Okay, yeah, ina maana yake kulaghaiwa na nafikiri nimewahi.
Umewahi, lakini sio kutongozwa.
Okay.
Yeah.
Hujawahi kutongozwa, umelaghaiwa?
Nimelaghaiwa.
Hujawahi kulaghai?
Hapana.
Okay, sawa.
Tupo kanisani Vedas.
Hii ni madhabahu.
Yeah, sasa kwani
Haya, okay. Hakuna shaka, sawa.
Okay?
Ni aina gani mwanamke unatamani awe mke wako? Ama unaye?
ambaye atatoka kwa Bwana nafikiri ndo anaweza akawa hivyo, akawa mke wangu.
Okay. Okay.
Kwa sababu pia kuna mambo fulani Mungu ashaniambia.
Oh. Na kimwi.
Kuna kipindi nilitokewa kabisa na yeah.
Kuhusu mwanamke utakayekuwa naye kwenye maisha ya ndoa.
Yeah.
Okay, sawa. Na kimwili unatamani aweje? Yani kimwili, achana na mambo ya kiroho.
Mfupi.